Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ya ST Bongo bwana, leo nataka nikuletee exclusive ya moja kati ya DJ ambaye ana vitu vingi sana, ila professional yake ni DJ. Ila ukiachana na DJ pia ukija kwenye mambo ya utafiti, ukija kwenye mambo ya harakati, kwenye mambo ya kugundua vitu mbalimbali, kuelimisha pia, tuko naye hapa DJ SMAAH, huyo hapa. Bwana brother, heshima yako.
Bana, heshima yako na wewe pia.
Uko vizuri?
Bana, tuko vizuri kabisa.
Bwana mkubwa, mimi professional yako naijua ni DJ. Ila una vitu vingi sana. Sasa sijui nikupe jina gani hapo kwenye kuachana na DJ.
Mimi kwa watu wa karibu wananiita paratrooper au askari wa mwamvuli, kwa sababu askari wa mwamvuli ana uwezo wa kutua popote. Kwa hiyo lakini niko wengi wananifahamu kama DJ, lakini Mungu amenijalia vipaji zaidi ya UDJ. Yes.
Ukiachana hilo pia UDJ kama wanavyosema wamekupa jina la Tas nani?
Paratrooper au paratrooper kwa Kiswahili ni askari wa mwamvuli, kwa sababu askari wa mwamvuli anaweza kutua sehemu yoyote.
Paratrooper.
Yes.
Sawa sawa. Bwana DJ SMAAH, kuna mambo mengi sana sasa hivi yanaendelea duniani, lakini moja ambalo linasumbua sana vichwa vya watu ni ile swala la P Diddy.
Yes.
Kumekuwa na hizi kesi ambazo zinamwandama mara kwa mara, kesi za mambo ya hivyo unyanyasaji wa kijinsia na nini. Siku za nyuma ilikuwa hivyo, mara akawa anawalipa wale watu ambao alikuwa labda inasemekana aliwafanyia vibaya back in the days, lakini sasa hivi imekuwa serious sana. Unahisi kwa nini hili swala la unyanyasaji wa jinsia kwa wasanii wa Marekani, hasa wasanii weusi, imekuwa likiwatafuna sana?
Udhaifu mkubwa wa wasanii au watu weusi especially Marekani huwa ni ishu ya kingono. Yaani ukiangalia mtiririko, ukiacha P Diddy, ukirudi nyuma kidogo kwa R. Kelly ambaye kesi yake ni maarufu, ukienda kwa Bill Cosby ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye comedy na entertainment, ukirudi nyuma kidogo kwa Kobe Bryant alikuwa na kesi hiyo, ukirudi kwa Tyson, yani list ni ndefu sana. Kwa hiyo moja ya udhaifu ambao huwa wanakamatwa nayo huwa ni ishu ya kingono, na ni silaha ambayo inatumiwa dhidi yao, kwa sababu sio wao peke yao ambao wana ishu hizi, lakini jinsi watu weusi wanavyo wakikumbana na hii ishu, na huwa tuna tabia ya kutokukubaliana tofauti na watu weupe, na wao wana hizi kesi, lakini jinsi wao wanavyodeal nazo ni tofauti na watu weusi jinsi wanavyodeal nazo. Yes. Ila kwa issue ya P Diddy, kwa ufupi kabisa, Hollywood ni sehemu nyeusi sana na ina masharti yake. Kwa watu ambao wana nafasi ya kuchimba ndani kidogo, huwa it's run by secret societies. Na unapoingia pale ukiona mtu yoyote kafanikiwa, mweusi, mweupe, mwekundu, wa kijani, wa blue, Hollywood, ujue amekubali masharti ya ambao wanaiendesha Hollywood, secret society. Na iwapo ina maana utakubali kutumika kwa ajili ya propaganda zao na ajenda zao. So as long as una play to their tune, unafuata masharti yao, utakuwa salama. The moment ukakiuka, then ujue utakuwa kwenye wakati mgumu sana. So naamini Diddy kuna sehemu ambayo kakiuka, ndio maana wamemwijia. Alafu ukija ukifuatilia, ukimwacha Diddy, ukirudi kwa R. Kelly, zile allegations zipo zaidi ya miaka 10, 20, zipo pale pale. Lakini walipoamua sasa kwamba ngoja tukaze, ndo wakazikusanya na matokeo yake. Kwa hiyo kwa Diddy is the same thing. Na amekuwa ni mwepesi sana kama ulivyogusia, ikitokeaga issue tu anakuwa mwepesi sana kuimaliza chini kwa chini, kwa sababu mpunga anao, anamaliza, anafunika. Lakini this time kwa sababu katika warranty ambazo ni ngumu sana kuzipata Marekani ni warranty mbili. Ya kwanza ni phone tapping, watu kusikiliza mawasiliano yako. Ya pili ni kuingia kwenye nyumba binafsi ya mtu. Ila ukiona mashirika matatu yamepewa warranty kwa wakati mmoja, then ujue mshikaji hachomoki, kwa sababu kuna Feds, FBI, kuna Homeland Security na kuna shirika lingine la tatu ambalo wote at the same time wamepewa warranty katika mikoa tofauti na majaji tofauti. Ujue hali ni ngumu sana. Ila pia unajua yeye pia alipokuwa wengi sana smart people wanapokuwa wanafanya vitu aina hivi huwa wana security. Kwa hiyo na yeye ana majina ya watu ambao pia alishirikiana nao, mmoja wapo Prince Harry, mtoto wa Uingereza, yule mfalme wa Uingereza, na wengine wakubwa. Kwa hiyo katika kufuatilia hapa karibuni nimekuja kugundua kwamba na yeye kasema mkinichoma na mimi na, yani tunadondoka wote. Kwa hiyo hii issue iko very serious. Kwa hiyo hapa ni nani ambaye atamwangusha mwenzie kabla? So Alafu pia kuna issue ambayo kuna kampuni moja ambayo hata Afrika hata Bongo ipo inaitwa Diageo. Ni kampuni kubwa sana ya vilevi. Aliwasue na kwa zaidi ya miaka 17 amekuwa kila mwaka anachukua milioni 60 za Kimarekani, zaidi ya bilioni 1 ndani ya miaka 17. Kwa hiyo these people don't forget. Kwa hiyo watakuja kukaanga in one way. And at the end of the day, na yeye pia ana mapungufu yake, kawakandamiza watu wengi sana kama kina Mase, kina Loon na baadhi ya wasanii wengi sana ambao walikuwa chini yake kawakandamiza sana. So at the end of the day I think it's payback and sidhani kama atachomoa unless kuna masharti akipewa, akikubali, then utashangaa tu vitu vinapotea potea, mchezo unakuisha.
Sema mimi niko hapo bado. Hivi kwa nini sasa hao Secret Society wamekuwa wakitumia sana sana hiyo njia ya kwenye mambo ya huko udhalilishaji wa kijinsia, mambo ya si ulawiti na nini, wamekuwa wakitumia sana hiyo. Yaani kwa nini wanatumia hiyo point sana? Na kwa wasanii wengi tumeona kama walivyotoa mfano kwa R. Kelly na nini, hiyo tofauti na njia zingine zote wanatumia sana hiyo.
Sasa ili nikueleweshe, itabidi niingie kwenye dini kidogo. Mimi ni Muislamu. Mtume sasa anasema sijawaachia umma wangu mtihani mzito kama mtihani wa wanawake. Kwa hiyo ngono ni mtihani ambao ni mzito sana. Kwa hiyo ni rahisi sana especially kwa ma blacks. Blacks hawana kitu kinaitwa generational wealth, kwamba unakuta babu alikuwa tajiri, mtoto amekuwa tajiri na wewe mjukuu unakuja unarithi. Wengi ni kwamba wao wamehustle wakachomoka. Kwa hiyo unakuta mtu kama Diddy ukimfuatilia, okay, Diddy, Jay-Z, yani mimi naongelea mamogul kule, kina Dr. Dre, kina Jermaine Dupri, wametoka from street. Wote wametokea chini. Kwa hiyo unapokuja sasa umetoka kitaani, umetoka umehustle, alafu sasa hivi una kila kitu, una hela, una mpunga, pisi ambazo zilikuwa zinakutesa, sasa hivi unaweza ukakamata pisi yoyote. Ni rahisi sana kuwa arrogant na kujisahau na kutumia hivi vitu. Na hizo hizo secret society huwa zinaandaa matamasha ya aina hii na wanakuwa na record dhidi ya hawa watu. Ndio maana hata kuna the Einstein, kuna skendo fulani ambayo pia inaendelea hivi ambayo imetoka list ya watu wengine maarufu ambao sio weusi tu, maarufu weupe ambao wamehusika katika mtandao wa kingono, akiwepo Bill Gates, ikiwepo baadhi ya marais wa zamani wa Marekani na wengine na baadhi ya watoto wa wafalme. So hivi vitu wanakuwa navyo kama blackmail kwamba ukituzengua na sisi tunakuzengua. Yes, and mablack kwa kweli waga ni udhaifu mkubwa sana kwenye issue, lakini wengine huwaga inatengenezwa dhidi yao. Yes.
Kuna kama hivyo umesema sheria wanatumia sana hiyo, na mara nyingi hiyo inakuwa ni zile maendeleo kama kuna ma house party na nini. Unafikiri hiyo sheria ikija Bongo, vijana wangapi ambao wataangamia kwenye hiyo sheria? Maana tunajua tunaonaga watu wanaandaa ma house party, wanaalika watoto wa kike, wanakwambia, wengi wanakwambia mwanaume unalipia afu mwanamke unaingia bure. Unafikiri ikija Bongo hiyo sheria vijana wa Tanzania wataangamia kiasi gani?
I say kwanza sheria zao ziko strict kushinda kwetu. Kwa hiyo kule unaweza hata ukashtakiwa kwa kuongea tu maneno kwa baadhi ya let's say mwanamke au mwanaume. Alafu hizo sheria kwa mfano kuna za minors wa chini ya umri ambazo ndo R. Kelly alikuwa nazo na pamoja na Kevin Spacey na baadhi ya watu, ila kuna za kingono. Unajua sisi unaweza ukakutana na pisi ukaongea nao mkaingia mkapiga game, kesho anaweza kaamka akasema no, mimi alinilazimisha nikawa sina ujanja, na wakati mmekubaliana. So inakuwa ni ngumu sana ukishaingizwa kwenye issue ya kingono inakuwa ni ngumu sana kutoboa. Ndo maana kuna baadhi ya wasanii ambao wako very strict, kabla ya kuingia na wewe kwenye kupiga game, mnaandika kabisa kwamba consent, wanasheria wao wanakuwepo, mabodyguard zao wanakuwepo kuhakikisha kwamba umeandika, umekubali, mimi na wewe tunaenda kupiga game, ili kujiweka katika mazingira salama. Otherwise mmekutana tu, kwa sababu hata ile akijifanya bana, si unajua kuna ile si nasema sitaki nataka, bana mimi sitaki, bana mimi sijisikii, lakini ni ile sitaki nataka, sio kwamba hataki. Yaani hata akisema kwamba mimi nilimwambia sitaki, na japokuwa unajua kwamba ilikuwa sio sitaki kweli, ilikuwa sitaki nataka, umeisha. Kwa hiyo ikija Bongo mwanangu, wengi tutakuwa kwenye mazingira magumu sana. Yes.
Yes, maana najua wewe una vitu vingi sana vya kuzungumza na huu muda ambao tumekubahatisha hapa ni mchache sana. Nafikiri tutatafuta siku ambayo tutakaa chini tutaongelea haya mambo kiundani zaidi, ili wale watu ambao wanatamani kujua hivi vitu Na ili kuepukana na hivi vitu pia wajue jinsi gani ambavyo wanaweza kujikwamua katika sheria kama hizo na vitu kama hivi ambavyo ni vibaya, baadaye unakuja kutumika kama ushahidi na nini na kila kitu. Yeah, so DJ Smaa, labda cha mwisho mwisho, labda unatuambiaje? Umeona hizi sakata pia hapa za Nigeria wamekuwa wanashambuliana sana mambo ya music na nini, na Bongo pia huko tunaona bado hali haijawa vizuri kwenye upande wa wasanii wetu kujikwamua kuelekea kwenye Grammy, yani bado tunajikwamua na hivyo. Ushauri labda kiujumla katika sekta zote ambazo wewe unahusika nazo.
Kwanza nianze kwa ulivyoanzia kwamba nadhani ni watu bado wabongo tuna tatizo sana la kutokuheshimu profession za watu. Fundi umeme, ndio maana sisi unaweza kukuta, let's say kama movie, unakuta director yeye, mshika kamera yeye, bumi yeye, script yeye, steering yeye, adui, kila kitu unafanya yeye. Lakini wenzetu wanaheshimu sana profession za watu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa sisi kuwa karibu na wanasheria. Watatusaidia, yani sometimes hata kuwa na mwanasheria kuuliza baadhi ya maswali mawili matatu, kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui ambavyo mfano nitakutolea mfano mdogo sana. Watu wengi hawajui kwamba huruhusiwi kuendesha gari ukiwa na sendo. Kwa hiyo unaweza kashangaa askari kakamata afu una sendo unless iwe imefunga huko nyuma. Mimi ni member wa RSA, kwa hiyo vitu tunajifunza. Kwa hiyo unaweza ukaona kama unaonewa, kumbe ni sheria ndio iko pale. Kwa hiyo kuna umuhimu sana sisi tuwe na ukaribu na wanasheria and vituo kama nyinyi muwe mna vipindi vidogo vidogo vya hata zile dakika 5 10 kuweza kuwa na wanasheria ambao wanaongelea hivi vitu, madokta kuongelea mambo ya afya, umeona, na vitu vingine especially kwenye tech. Pia nishawahi kuongelea mfano mtu unaweza kuta simu yake inapata joto hajui nini, kumbe ni kaenda kununua kebo ambayo haina viwango. So kuna umuhimu sana wa kuwa na watu ambao kuheshimu watu ambao wana fani yao. Na nimalizie tu kwa nashukuru sana Quantum Infinity kwa kunialika, nimepata futari. Sasa kuna kitu kimoja ambao watu wengi sana wanakosea kwenye futari, na siongelei hapa, lakini ni fursa kwa sababu nyinyi ni media kubwa, itazidi kufika kule. Faida ya kumfuturisha mtu. Mtume sasa anasema man aftara saim, atakayemfuturisha mtu aliyefunga, falahu ajru mithluhu, ana ujira kama yule aliyefunga bila yule kupungukiwa ujira wake. Ila sasa watu wanakosea kitu kimoja, kuna iftari saim na kuna asha. Iftari saim, kumfungulisha mtu ni ile chakula cha kwanza anachokila kabla baada ya adhana, ile ndo unachukuliwa kwa hiyo hata kama umempa tende moja alafu akala akafungua, wewe ndo umechukua ujira wake. Kwenda kumlisha sasa kile chakula, ile inaitwa asha au inaitwa chakula, unapata ujira wa kumshibisha mtu, lakini hupati ujira wa kumfuturisha mtu. Kwa hiyo watu naomba ambao wanafuturisha wazingatie kumfuturisha mtu, ukitaka ujira wake ni chakula cha kwanza anachokila yeye baada ya kufunga, iwe ni maji, iwe ni tende, iwe ni juice, iwe ni chochote. So kama mtu unataka ujira, hakikisha chakula cha kwanza anaikula mtu aliyefunga ndo unampa kwa nia njema, kwa ikhlasi, then utapata faida. Yaani wengi unaweza kuta bana labda wameenda msikitini wamekula, then anakuja nyumbani ndo anakuja kufuturu, bana nimefuturisha. Ile hujafuturisha, ile umewalisha watu. Mwenye kufuturisha ni yule mwenye chakula cha kwanza. Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa wazingatie. Yes.
Bwana DJ Smaa, shukran sana bro.
Bana, shukrani sana pamoja sana.
Thanks for your time. Yeah.
Mimi hapa nyumbani tangia, nakumbuka tangia tulikuwa tuko kule, mimi nyumbani hapa anytime.
Every time.
Yes.
Yeah, bwana huyo alikuwa ni DJ Smaa. Tumepokea madini mengi sana hapo na muda ni mchache sana kwa sababu huyu mtu bwana ana madini mengi sana na ameelezea hapo kuhusu masuala ya wasanii wa Marekani hasa weusi kuingia kwenye kesi kama hizo ambayo ameingia P Diddy, tumeingia kwenye music pia, na kwa uchache ameelezea elimu jinsi ya kufuturisha. Yaani kuna anasema ili upate ile swawabu, kile chakula cha kwanza ambacho anakula mtu aliyefunga ndo chenyewe, na ile ndo iftari yenyewe, sio unakula afu baadaye tena unakuja unakula unasema umefuturisha, hicho inakuwa ni kama umemlisha tu chakula. So mimi naitwa Chucks Official, tumepata madini mengi sana hapa leo kidogo kwa uchache na DJ Smaa. Nyuma kamera ilikuwa ni Philbert. Tukutane tena till next time hapa hapa ST Bongo. We out.